Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulo mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Haya, niambie mtaalamu.
Kwa pale tulipofikia panahitajika apatikane mbuzi ili aweze kuzungumza.
Ndio. Mbuzi tena. Sasa jamani, mbuzi na hali hii itafanyaje mtaalamu?
Unahitaji azungumze au huhitaji?
Mimi nahitaji azungumze, tufanye kama za.
Kama unahitaji, inabidi apatikane mbuzi ili iwe kama kafara ili aweze kuongea.
Basi sawa, ngoja mimi nikawashirikishe wenzangu afu nije kuambia. Sawa, nisubiri hapo, nisubiri dakika 0 tu hapo.
Sawa.
Ngoja niongee. Tusikilizane, tusikilizane jamani. Tusikilizane kidogo.
Subiri, subiri.
Tusikilizane kidogo. Jamani, mtaalamu kasema palipofikia hapa ili aongee anatakiwa mbuzi.
Mbuzi?
Lakini jamani inawezekana.
Kwa sababu kafanya mambo yote hayo mpaka kumleta kumtoa huko kumleta huko.
Inawezekana wapi? Kwa nini asiangeagiza hata mchicha jamani?
Sikilizeni basi. Hemu usitumie akili za kitoto mambo. Samofi, sikiliza. Jambo ambalo lipo hapa kwa sababu ni jambo ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu. Vitu vingine ni vitu vidogo, au sio bwana? Mbuzi kwani shilingi ngapi bwana? Fanya hivi, fanya hivi. Wewe kamwambia huyo mbuzi atapatikana. Amfanye tu aongee basi.
Samofi, Mkojani kurudi si riziki yetu. Afanye aongee mambo ya mbuzi
Mbuzi hakuna. Mwambie mbuzi hakuna. Wewe nenda kamkomalie.
Yaani sio wenyewe tutamjia.
Sasa mnanichanganya, sasa niondoke na lipi hapa?
Mbuzi hakuna.
Sikilize basi. Tulie, tulie. Mwambie nimeongea mimi. Mimi nitanunua mbuzi. Nenda mwambie huyo mbuzi atapatikana aongee.
Ana uwezo wa kununua mbuzi bwana.
Acheke tuwe tu wewe, hamna mbuzi. Wewe rafiki yangu wewe.
Michango kwenye michango si hatumo.
Mwana miburi hapa hamna mbuzi wala yang'unya.
Tala.
Naam.
Bwana wenzangu wamesema kwanza wewe fanya tu hivi hivi, mbuzi atakuja hata baadaye. Kwanza mfanyishe aongee. Wewe huwezi kufanya hivi bila mbuzi kwanza.
Haiwezekani bila mbuzi.
Ah, jitahidi basi bwana kiongozi. Sawa.
Tunapingana.
Ah, hapana, yani hiyo mbuzi hata kama tusipopata tutakutumia hata hela. Niamini mimi ndugu yangu.
Huo si UGAIGAI.
Hapana mzee wangu, usiletee UGAIGAI wala mbambamba.
Haya sawa.
Wewe jitahidi Haya sawa mzee wangu.
Utaweza kufanya.
Haya. Yaani kuhusu pesa usio na shaka.
Haina shida.
Sawa.
Mujibu, kazi yote hapa imeshamalizika. Ila huyo ana ujeuri tu wa asili. Hawezi kuzungumza kwa sababu ni jeuri.
Ah, hiyo jeuri anayo. Sasa wewe Mkojani, kinachokufanyisha usiongee ni kitu gani labda? Ina maana kuna mdomo wako kuna maji au kitu gani? Kwa nini unatufanya hivi lakini? Hebu ongea basi kwanza. Eh? Mkojani. Kwa nini unaendelea kututesa sio ndugu zako? Wakati unajua kabisa hapa kuna msiba pia. Tumalize hili kwanza la kwako, baadaye twende msibani. Eh? Wewe kinachokushinda kuongea ni nini sasa?
Kitu gani yani wewe unashindwa kuongea? Basi Samofi, mimi ndo mwanzo nilikuwa naombeni huyu nimtie makofi. Unajua anachofanya huyu jeuri, hata mganga mwenyewe ameongea. Afu sisi tunamtazama ndugu. Msiniruhusu mimi nimchape makofi.
Ah, hebu tulia kwanza, hebu acha mambo hayo.
Mkojani. Baba ongea, mbona unatoa ulimi tu kama kobra, tukuelewi ndugu yetu?
Kweli. Ah, baba mwenye nyumba. Ongea, ongea, talk, talk, speak. Ongea mzee wangu. Shida nini? Mganga kashafanya ndele zake. Shida iko wapi mzee wangu? Speak.
Basi mimi naona hawa waheshimu Mkojani. Sisi tumeteseka sana ujue huko. Naomba japo dakika moja tu toa neno lako basi shughuli ishe.
Najua Mkojani anafanya makusudi. Najua kabisa kwamba anafanya makusudi. Na kwa sababu kaniona mimi sio babake, anafanya makusudi. Eh. Ah, oya, sio Famonga wewe? Famo? Ah, baba huyo. Niambie ndugu yangu. Kapatikana yule pale bwana. Haiko sawa, haiko sawa. Yaani hapo haongei bwana huyu hapo. Bwana mkubwa amepatikana, lakini shida sasa hawezi kuongea.
Haongei, hafanyi chochote, lakini mtaalamu akasema huyu hapa alipo kila kitu tayari amepona. Lakini bwana unavyomjua ndugu yako jeuri huyo, ukimwongeza chochote anakutizama.
Lakini mtaalamu anasema anatakiwa aongee.
Yaani hapo
Kwa ufupi, hapa kazi tayari tumeshamaliza, ila ana asili ya ujeuri mwenyewe.
Mkojani, hata mimi nimekuja bado unaendeleza hiyo jeuri? Mimi ndugu yako
Mkojani Famonga huyo.
au anahisi nakumbushia lile deni. Hapana, sihitaji mambo kudaiana, na hata siku zile nilikuwa nimeshasamehe. Ni wasiwasi wenu tu. Na hata ndo maana uliweza kumtoa kirahisi huyu polisi, kwa sababu nilishapiga simu nikasema baadaye nitamtoa. Kwa hiyo ndo maana wakakuamini. Sio jeuri yako ndo umemtoa huyu. Sikuwa na hilo mimi. Nitaka tu kumfunza na kuonesha sikupendezewa. Naomba basi, nimekuja sitaki kupoteza muda. Nimesikia umepatikana, nimeacha hata sijaomba ruhusa kazini. Naomba tuondokeni Mkojani.
Sasa hawezi kuondoka naye kwa sababu bado ana shida huyu. Sio, umeelewa?
Sasa ana shida.
Haiko vizuri. Hawezi kuongea. Kwa hata tukienda naye Dar es Salaam tena na box tu.
Sikiliza. Mimi nisikilize. Kwa sababu nilikuja niliposikia mmepatikana, nikasema nyinyi mambo yenu ugaigai tena sitaki, nataka tukaishi pamoja na tutakuwa tunafanya kazi yote pamoja. Hospitalini kwangu tutakuwa wote. Nikienda kuchimba visima tutakuwa wote.
Una dili.
Na hata nikienda kwenye mambo yangu ya siasa, wewe nataka ukagombea udiwani Kigogo, huyu akagombea udiwani Segerea.
Mungu haya.
Nataka tena mimi kwa tena mambo yenu nataka mkapendeze. Tena sasa huyu kwa vile bado anaumwa wote amsimamia. Hizi milioni 2, moja yako, moja yake. Mimi kama kawaida yangu nataka haya mavazi yote mkatoe. Hizi milioni 2.
Jamani, ile unampaje huyo? Haya,
Kumbe linaongea, mmeliona? Kumbe kwenye hela linaongea.
Sio kwenye hela linaongea jamani. Amri hata mtu aliongea jambo la maana. Famonga kaja, nimepitia matatizo, nimeingia kwenye bahari, nimezama, nimekaa na majini, nimeyeyuka, nimegeuka samaki, nikageuka nguva, nikawa papa, nikawa nyangumi, nimepitia matatizo kibao. Alafu toka asubuhi mmenikamata, amuongei chochote cha kunifurahisha maiti.
Hebu sikia, sikia. Toa hiyo moja.
Moja.
Atoe moja. Mimi sitaki ya kwako.
Nitoe moja ya nini? Oya fahamu, sikia, mimi si ndo nilokufa. Umsiba si wangu. Nakupaje hela wewe? Kafi wewe alafu tukupe wewe hela uone faida yake.
Mbona tena mmeanza ugaigai?
Mimi ndo msiba wangu.
Msiba wako ni umekufa
Famonga. Basi sikiliza.
Mimi si ndo nilokufa.
wapi?
Mwache bana, hajapona vizuri.
Chukua hela zako Famonga.
Mimi naweza nikakupa tena na milioni 2. Mimi sitaki ugomvi, furaha yangu ni Mkojani.
Famonga, sikia.
Twendeni tuondokeni da wote.
Basi tuondoke town.
Naomba tuondoke
Tuondoke
Tunarudi town.
da.
town, twende.
Tuondokeni da.
Famu, oya Famu.
Nani? Mzee wangu, shukrani baba.
Nani huyu?
Huyu babangu mkwe ndo msiba wako ulifanyikia hapa.
Au ndo ule babako mkwe wa Bagamoyo? Yule mwanamke aliyokufumania kule da ndo babake. Si ni mimi.
Unaharibu. Unaharibu.
Mzee, shikamoo. Bwana mzee wangu, shukrani kwa msiba wangu. Wewe mtu, yaani kuchukua msiba wa mtu usomjua na ukauweka. Bwana mimi nikushukuru.
Toa 20,000 mpe mtaalamu.
20,000 ya nini bwana? Huyo kafanya utaalamu gani? Nimeongea mwenyewe na nilikuwa namkomesha tu.
Umeongea nini?
Oya, oya twendeni.
Nani?
Oya, onani? Oi, oya vipi kamgisha shwari wazee? Wewe upo?
Eh?
Wewe ndekani wewe?
Wale. Kwema.
Kwema.
Karibu sana.
Asante. Uko peke yako leo.
Welcome second. Nipe peke yangu.
Sasa. Wewe Famonga, si Famonga anasalimiana na wenzangu.
Bana, tuondokeni bana.
Wewe vipi Chado? Upo mzee wangu?
Nipo.
Uko vizuri? Poleni kwa matatizo wazee.
Eti basi hela tukushie acha.
Huyu si yule dogo huyu.
Anko wangu huyo mwache, anko Heri huyo.
Anko Heri.
Acha kumpiga za anko Heri.
Safi alikuwa na mwenzie huyu.
Yupo.
Ndio mko wangu. Sasa sikiliza, mimi ninavyoona tuiteni mashehe tufanye hiki.
Nani Famonga tuondoke naye.
Sikiliza bana, mimi naomba twende da.
Nenda twende twende twende.
Twendeni, mimi
Twende dai.
Wewe uko sawa pia.
nimeshaandaa kila kitu.
Wewe panda kule.
Sasa mbona una upendeleo?
Panda kule.
Nataka nikae mbele.
Kaa mbele kule hapo kwa dereva hata ujinga wako bwana. Kule haijakaa sawa. Pandeni pandeni jamaa, pandeni.
Ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mixa ukaveli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli.
Ingia wewe. Ingia hadi nyuma kule nyuma.
Hawa kweli wagaigai.
Hawa kweli wagaigai.
Ugege, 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 ugege.
Kwa majina naitwa Abdalla Mohamed Nzunda almaarufu Mkojani bin Darwesh Tarabush. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni washukuru wadau wote waliosababisha kuweza kuchukua tuzo hii ya uchekeshaji bora.
Niwashukuru Clouds TV, Clouds Media Group kwa kuweza kutupa ya time ya kipindi cha Ugaigai, ambayo Ugaigai imenifanya niweze kuwa mchekeshaji bora kwa mwaka huu. Kwa hiyo sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Nawashukuru mashabiki wetu wa Mkojani Gang. Kusema ukweli, hiki kitu kilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu, si kitu kidogo. Lakini pia niseme tu ya kwamba watu wengi walikuwa wanataka kusikia nitaongea nini. Mimi niseme nawashukuru. Yaani nimeipokea leo, imenifikia mikononi mwangu. Meneja wangu alienda kuipokea tuzo hii, ameifikisha salama salmini.
Yes, habari. Kwa majina naitwa Fadhili Mohamed Famonga ama Engineer Famonga ama Dr. Famonga katika Ugaigai, lakini by professional kiukweli mimi ni engineer ama mhandisi ujenzi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa series yetu hii pendwa ya Ugaigai. Kipekee nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu pia na supporters wote, na mmekuwa nasi bega kwa bega mpaka imempelekea Mkojani kupitia series yetu ya Ugaigai ameweza kuwa comedian bora. Tuendelee kushikamana, mkae tayari kwa series mpya inayokuja. Nikiwa kama producer wa Ugaigai, basi nitaendelea na kuproduce kitu kingine kizuri. Kaeni attention, mtajua nini kinafata.
Nina furaha kubwa kubwa. Kama ningekuwa ni pale ukumbini ningelia. Lakini sasa hapa kulia na naona yani kama nimechelewa, kwa hiyo machozi yanakuwa yanatoka ndani kwa ndani. Lakini kusema ukweli, mmenipa kitu kikubwa sana, mmeniheshimisha sana. Nishukuru sana bodi ya filamu, nishukuru sana wadau wote ambao wamesababisha kuandaa hizi tuzo. Zinatupa nguvu wasanii. Na kwa mimi msanii ambaye nimeingia katika mzunguko sina miaka mingi, kupata kitu kama hiki kinaaminisha kwamba tuzo hizi hazina mtu. Mtu yoyote anaweza kupata tuzo hii. Kwa hiyo msanii mwenzangu, fanya kazi kwa bidii, jitume, sikiliza ushauri wa watu, mashabiki wanataka nini, serikali yetu inataka nini, kufanya kazi ambazo zitaenda kwenye jamii moja kwa moja, basi hata wewe unaweza kuwa mshindi. Ila pia tumefika mwisho wa simulizi yetu ya Ugaigai. Najua mashabiki wetu mmeipenda sana, lakini mwisho wa Ugaigai ni mwanzo wa series nyingine ya ucheshi, na tutaendelea kuwa hapa hapa Clouds TV. Muda wetu ni huu huu saa 12:30, au sio bwana? Tukutane hapo, tuje na jambo jengine tuweze kuwafurahisha. Mmeshatupa tuzo sasa, kwa hiyo kilichobakia jukumu letu ni kuwafurahisha. Sisi timu ya Mkojani Gang tunafurahi na tuna furaha na tunawapenda sana. Lakini pia mimi niseme tu ya kwamba Mkojani Gang tunawapenda na tunawathamini, na niongelee kidogo sana ishu ya Bwana Chumvi Nyingi kwa mujibu wa interview yake ambayo nimeiona. Chumvi Nyingi ni kijana wangu na ninampenda sana sana sana. Ndio maana nikasupport kipaji chake alivyokuja kuniomba, nikagundua ni kijana ambaye ana kipaji, nikamshika mkono kwa lengo zuri. Unavyomsaidia mtu lengo lako linakuwa zuri. Hakuna mzazi ambaye anamsaidia mwanae kwa lengo baya. Lakini nikiwa kama kiongozi wa Mkojani Gang, pana vijana zaidi ya 20. Hawa vijana wametoka mikoa tofauti tofauti na nimewachukua ukubwani. Kila mtu anakuwa na tabia yake, kila mtu anakuwa na changamoto yake. So lilivyotokea swala kama alivyoelezea yeye kwamba chanzo ni kumsema kwa nini ameanzisha kundi, labda hakupaweka vizuri. Sio kumsema kwa nini ameanzisha kundi. Utovu wake wa nidhamu ni kwamba yeye, kuna meneja wetu mwingine anaitwa Kasim Mambwende, naye kama yupo kama hayupo sina uhakika katika hicho kigrupu. Walianzisha utaratibu wa kuchukua shilingi 30,000 msanii kujiunga na Mkojani Gang. Taarifa iliyonifikia ni kwamba bwana, bosi, tunataka tuanzishe timu kwamba hata tukihitaji extra tunakuwa na wasanii wetu wa pembeni. Nikamwambia sawa, lakini sikuwa na taarifa kwamba wasanii watachangia shilingi 30,000. Kwa hiyo swala la wasanii kuchangia 30,000 kujiunga na Mkojani Gang mimi kidogo likawa limenikwaza, kwa sababu hakuna msanii hata mmoja ambaye amelipa hata shilingi 10 kujiunga na Mkojani. Kwa nikamuuliza bwana mkubwa, kwa nini unachukua 30,000 za wenzio wakati wewe mwenyewe ulikuja hapa tumekupokea ukutoa hata shilingi 10? Kelele ndo zikaanzia hapo, lakini mimi nimeshamsamehe na muda wowote mnaweza mkamuona katika kazi. Lakini kwa sasa hivi kwa mujibu wake amepata bosi na yuko na lebo yake inaitwa Chumvi Nyingi Gang. Mimi naomba tumsapoti kijana wangu.
Tumsupport, anafanya kazi yake, ana project yake nzuri tu inaitwa Fundi Umeme, ni kitu kizuri anakifanya. Na pia ni ndoto yangu kwamba leo hii akifanya vizuri Chumvi nakuwa nimefanya vizuri mimi, kwa sababu mimi ndio babake ambaye nimemshika mkono mpaka kufikia hapo alipofikia. Kwa hiyo hakuna ubaya huo kama jinsi watu wanavyolichukulia hili swala. Maisha yakimshinda, akirudi nyumbani tutampokea, lakini sasa hivi hawezi kurudi kwa sababu tayari naye yuko na lebo yake. Kwa kikubwa sisi tusapoti lebo yake aweze kwenda mbali zaidi. Kwa vile mkikomenti bwana mrudisheni Chumvi, Chumvi yuko vizuri na tuko vizuri na maisha yanaendelea. Mimi sina ugomvi na Chumvi Nyingi kama mashabiki mnavyozani, na ninawaambia yuko na channel yake, msapotini. Na sisi tunahitaji support yenu kwa sababu Mkojani Gang bado kuna vipaji vingi. Kama mlivyoweza kumsupport Chumvi, basi tusupportini na sisi. Hawa vijana kila mmoja aweze kukua, aweze kujitegemea. Yote kwa yote nasema nawapenda sana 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 mashabiki. Mnanifanya na kuwa kifua mbele. Nimezunguka nchi nzima mwaka huu, mikoa yote nimefika. Nimeona nguvu ya kazi ambayo ninaifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu nawakubali, na mwisho wa Ugaigai ni mwanzo wa kitu kingine, tukiweke kiwe surprise. Ili tukianza kukitangaza naamini mtaenjoy burudani nzuri kutoka Mkojani Gang. Kama mnavyojua waga hatuna shughuli ndogo sisi, sehemu ya kubonyeza tunatoboa. Mimi nawakubali. I love you. Bwana jamani, niwatakie kheri ya Christmas na mwaka mpya.
Ugaigai bye. Jamani, Ugaigai basi tena nimepiga Ugaigai mpaka nimepata tuzo. Ugaigai kwa kheri. Oh. Bwana jamani, ngoma kaipata kenge. Mamba mbona mtajuta, haina umbambamba wala ugaigai. Oya, kumbe tuzo raha namna hii. Naenda kuipika supu. Eti kuipika supu, naenda kuiweka kwenye kabati.
Asanteni sana Famovich Famonga, producer Ugaigai, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Happy New Year. Ugaigai Mkojani.
Mlete Mkojani.
Twende.
Mlete Mkojani.
Wapi?
Mlete Mkojani.
Jamaa.
Mlete Mkojani.
Wapi?
Mlete Mkojani.
Tena.
Mlete Mkojani.
Tena.
Mlete Mkojani.
Wao.
Mlete Mkojani.
Yule.
Mlete Mkojani.
Tena. Oya.
Mlete Mkojani.
Wapi?
Mlete Mkojani.
Oya.
Mlete Mkojani.
Jamani, tunafurahi timu Ugaigai. Wote tunasema Ugaigai oye! Ugaigai juu! Tunafurahi kwa tuzo. Jamani.
Okay, bye bye.
Bye bye, bye bye. Bye bye jamani, bye bye.
Ugaigai. Yeah. Ugaigai. Lo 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 lo. Mama we Ugaigai.
You're the baddest man.
Wewe Mkojani we. Uko vizuri mwanangu? Ng'ombe wewe.
Medic Chopper.
Mambo, mambo vipi mambo?
Mambo poa.
Mambo Dar es Salaam mambo.
Mambo poa.
Mambo kanda ya ziwa mambo.
Mambo poa.
Mambo, mambo vipi mambo?
Mambo poa.
Mambo mwanangu Mkojani mambo.
Mambo poa.
Mambo maboda boda mambo.
Mambo poa.
Mambo mama ntilie mambo.
Mambo poa.
Mambo machinga wote mambo.
Mambo poa.
Mambo wanangu wa jela mambo.
Mambo poa.
Mambo baba Kingwendu mambo.
Mambo poa.
Mkojani Gang na wauliza mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo baba Kingwendu mambo.
Mambo poa.
Mkojani Gang na wauliza mambo vipi?
Mambo poa.
Anatikisa, muone anatikisa. Anatikisa, muone anatikisa. Hili hapa hili. Hili hapa hili. Hili hapa hili. Hili hapa hili. Jamani, Mkojani the gang. The gang.
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we, majita. Masela we, majita. Masela we, majita. Mkojani ukienda mbele na uma, ukirudi nyuma inachoma. Rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi reverse tena.
Mambo, mambo vipi mambo?
Mambo poa.